Hapa nimekusogezea data, fact pamoja na kiwango cha Elie Mpanzu baada ya kutambulishwa na Wekundu wa Msimbazi. Kama unafahamu, Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba tayari imeshakwisha kumnasa saini yake kabla hata dirisha dogo halijafunguliwa la msimu huu wa mwaka 2024 2025. Basi utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, Jefferson Paul. Kabla ya yote, na kuomba usiweze kuondoka. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha mambo yaweze kuwa fresh kabisa. Kama unafahamu, tayari klabu ya Simba imemtangaza Elie Mpanzu kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo amesaini kwa dau la dola 200,000 ambao ni sawa na milioni 545 za Kitanzania kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo ni mchezaji huru. Kama mfahamu, Elie Mpanzu ni klabu yake ya kwanza ni klabu ya AS Vita, ambapo katika safari yake ya soka ndio klabu ambayo alianza kuweka data zake, ukiachana ile AJ Venka ambapo ndipo alipokulia, ile ilikuwa ni academy tu, lakini katika historia yake klabu ya Simba ni timu yake ya pili kujiunga na Wekundu wa Msimbazi katika tasnia yake ya soka ni timu yake ya pili. Tukianzia na Elie Mpanzu ambapo kwa majina rasmi anafahamika kama Elie Mpanzu Kibisawala, ndio majina yake matatu, ambapo alizaliwa tarehe 1 2022, na hii ni kwa mujibu wa transfer market, yani soko la wachezaji, ambapo ukijaribu kutazama alizaliwa Januari 1 2002, ana umri wa miaka 22 kwa mwaka 2024 hadi hivi sasa. Alizaliwa katika maeneo ya Kinshasa huko Kongo, na ni mmoja kati ya wachezaji mawinga hatari sana ukizungumzia katika soka la barani Afrika. Hapa ni mmoja kati ya winga ambao anafahamika kabisa vizuri kabisa. Kama unafahamu, alikuwa katika klabu ya AS Vita ambapo hapo ametumika hapo na alijiunga Julai 1 2022 ndipo alipojiunga katika klabu hiyo. Safari yake ya soka anaitengeneza sasa baada ya kutoka AS Vita na kuja ndani ya Wekundu Msimbazi, inakuwa ni klabu yake ya pili kujiunga ukiachana na ile AJ Venka ambapo ndipo academy ilipokulia. Sasa hapa nikusogezea updates juu ya Elie Mpanzu, ni kujuza mambo mengi kuhusiana na uhamisho wake. Safari yake ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi ilikuwaje, mambo yote nitapata updates za kuweza kufahamisha. Kabla yote, Elie Mpanzu alianza kuonekana kwenye viwanja vya mazoezi pale Bunju vya Simba Arena. Rasmi aliweza kuanza pale mazoezi na kuonekana kabisa. Hapo ndipo rasmi watu wengi walijiuliza maswali mengi, je, mbona hajatambulishwa lakini tunamuona. Lakini kabla yote, mfumo mzima wa safari yake yeye unafahamika vizuri kabisa, ambapo rasmi klabu ya Simba iliweza kumtangaza Elie Mpanzu kuwa mchezaji huku akiwa na mkataba akiwa akitokea katika klabu ya AJ Vencas ya Congo pamoja na AS Vita ambao wote walikuwa na mmiliki, na ndio kitu ambacho ilikuwa changamoto hasa katika kusababisha au achelewe kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Elie Mpanzu nia yake dhahiri ilikuwa ni kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini umiliki wake ulikuwa hauhitaji, ndipo walipoamua kumpeleka kwenye mazoezi, ambapo Elie Mpanzu ana umri wa miaka 22. Ndani ya kikosi cha Simba amesajiliwa akiwa na kwa shilingi milioni 546 za Kitanzania, ambapo Simba taarifa zinasema imelipa milioni 270, pia wakijaribu kutazamia kwamba hela iliyobaki italipwa mwaka wa pili, hela iliyobaki. Ambapo msimu wake bora Elie Mpanzu ukijaribu kutazama katika upande wa ligi huko ya Kongo, Elie Mpanzu katika msimu na msimu ambapo aliweza kumaliza akiwa na mabao 26 kwenye klabu yake ya AS Vita, ambapo AS Vita pale alikuwa kwa mkopo, ambapo rasmi alitokea katika klabu AJ Venka ambapo ndio ilikuwa ni academic alipokulia, ambapo ndio wote wanammiliki katika umiliki wake. Elie Mpanzu anakuja katika klabu ya Simba kutengeneza rekodi nyingine ya kitofauti kabisa, rekodi ambayo ama hakika kujaribu kuitazama klabu ya Simba, kiu ya watu wengi sana ilikuwa ni iweze kumpata Elie Mpanzu, hususan mashabiki, kutokana na jinsi ambavyo dili lake lilianza kuimbwa sana na waliweza kumtazamia kwamba Elie Mpanzu ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, ambapo katika mpango wa klabu ya Simba ilikuwa ni kumpata Elie Mpanzu. Endapo Elie Mpanzu atashindikana, basi waweze kumpata Jonathan Aluku. Mwisho wa siku Jonathan Aluku naye pia dili lake likafeli, ndipo wakaona wamtafute Leonel Ateba. Sasa baada ya kushindwa majaribio ndani ya kikosi cha KLC Genk huyu Elie Mpanzu, ambapo kama unafahamu alikuwa huko na alikuwa akisimamiwa na jamaa fulani hivi anaitwa Bwana Oden. Oden aliamua kuingia vitani kuweza kusaka timu nyingine ili apige pesa kwa Mpanzu. Oden bana ni mmoja kati ya watu ambao wanamhakikishia, wanamtengenezea njia, lakini hapa Oden alikuwa amelenga kuweza kudili na yeye kuona namna gani atakavyopiga pesa nyingi sana hususan katika kumtafutia timu. Ndipo alipomtafutia timu ya KLC Genk baada ya kupata mwaliko huo, lakini mwisho wa siku dili lake likafeli. Ambapo jambo la kwanza alitaka kumpeleka Mpanzu Croatia kule, ambapo Baada ya kufeli dili la huko Belgiji KRC Genk. Basi huyu hapa Oden aliona kwamba ni vyema aweze kumpeleka tena Croatia, ambapo alitafuta dili huko akapata mwaliko, lakini Elie Mpanzu alisema kwamba bora arudi tu Afrika. Ndipo Oden akasema kwamba ni bora aweze kuwasiliana na watu wengine, ambapo aliweza kujaribu kuwasiliana na viongozi wa Young Africans ili kuona namna gani ambavyo wataweza kumsajili, kwa sababu anaelewa mchezo wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Kwa hivyo aliona ni vyema kwamba akizigonganisha hizi timu mbili, basi moja kati ya hizi mbili inaweza katiki, kwa sababu mnyama anaweza msajili kwa sababu nia yake ilikuwa ni hiyo, lakini pia Young Africans wanaweza kumsajili ili kusudi kutengeneza tension, kuweza kuonesha umafia wa kuwafanyia wekundu wa Msimbazi, ambapo rasmi Oden alifanya haya kwa sababu alijua yeye hawezi kufanya biashara na Simba, ambapo Simba ndio walianza kufanya mazungumzo na Papida kwa muda mrefu sana, lakini Oden alijua akifanikisha dili la Mpanzu kwenda Yanga atapiga pesa ndefu sana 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 nyingi sana, na atakuwa akimpiga chini Papida, ambaye Papida ndiye alikuwa mwenezi wa dili hili, yani ni mmoja kati ya daraja kulifanikisha kwa upande wa Simba. Baada ya Mpanzu kuambiwa kwamba Yanga wapo tayari kunasa saini yake na mmoja ya mdhamini wa klabu hii atasaini mkataba wa udhamini ndani ya Edvenka, klabu ambayo ilikuwa inamiliki na mmiliki nyota huyu, kisha ataenda kucheza ndani ya Young Africans. Basi Elie Mpanzu alikataa ofa yake ya kuelekea ndani ya Yanga. Yeye akasema anawaheshimu sana Simba, ni bora arudi AS Vita kuliko kwenda Yanga. Mpanzu alisema kwamba Simba walimuona mapema, ndio maana Try Again alituma pesa yake mfukoni mara kadhaa kwenda kuweza kumshawishi huyu Elie Mpanzu. Baada ya Mpanzu kukataa kuweza kujiunga na Young Africans, ambapo dili rasmi la Oden ambaye alikuwa ni mmoja kati ya daraja akifanikisha dili hili, basi rasmi ndipo Simba wakatuma tiketi tarehe 20 mwezi uliopita, mwezi Septemba waliweza kutuma tiketi hiyo usiku, na rasmi Mpanzu akaweza kutua Tanzania na tarehe 23 akasaini mkataba ndani ya wekundu wa Msimbazi mwezi Septemba ili kusudi kuweza kuchezea ndani ya klabu ya kucheza ndani ya klabu ya Simba. Mkataba wake aliosaini, alisaini mkataba huo mapema kabisa, yani ikimaanisha kwamba jinsi ilivyo. Sasa hapa nakuletea pia ufafanuzi namna gani ambavyo klabu ya Simba wameweza kufanya usajili huu. Kumbuka dirisha kubwa limefungwa, dirisha la usajili limefungwa, dirisha dogo pia ambalo bado halijafunguliwa. Klabu ya Simba wanafanya usajili namna gani? Ipo hivi. Ili kusudi kuweza kucheza ndani ya NBC Premier League, Elie Mpanzu hataruhusiwa kucheza hadi hapo ambapo vibali vyake vitakuwa vimepelekwa rasmi, vitakuwa vimepelekwa TFF, ambapo rasmi dirisha litafunguliwa mwezi wa 12 Disemba 15, ambapo baada ya kufunguliwa basi rasmi itakuwa sasa Elie Mpanzu anaweza akasajiliwa na kuanza kutumika ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo kwa sasa tumtegemea kabisa Elie Mpanzu ataanza rasmi kazi katika upande wa michuano. Atacheza michuano ya Mapinduzi Cup ambayo itaanza Januari. Pia atapata wasaa kuweza kucheza NBC Premier League kuanzia Januari 2025, lakini kwa sasa hataweza kwa sababu dirisha limefungwa. Katika upande wa michuano ya klabu bingwa, hususan katika upande wa shirikisho ambapo Simba na yeye anashiriki hapa sasa, kwa upande huu hapa utapata kumuona Elie Mpanzu akishiriki, kwa sababu Elie Mpanzu anasajiliwa ndani ya muda sahihi ambao details na data huwa zinapelekwa ndani ya CAF kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho, ambapo rasmi ataanza kucheza katika hatua ya makundi, ambapo tayari klabu ya Simba imeweza kufanikisha kufika baada ya kuwafunga wale Al Ahli Tripoli, ambapo waliweza kuwafunga wa huku wakitoka draw kule na kuweza kukamilisha kuweza kuwaangamiza, kuwakaanga ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya yote yanatokea pia ni moja kati ya chachu ambao klabu ya Simba wanaifanya kuweza kuhakikisha Elie Mpanzu ujio wake utakuwa ni moja kati ya vitu vizuri sana. Kumbuka Simba walikuwa na nyota sana ya winga kuweza kumpata winga OG, winga ambaye ni original kabisa. Elie Mpanzu anamudu eneo la winga na anaweza kufanya vizuri na makubwa sana. Ujio wake ni moja kati ya vitu ambavyo vipo vizuri. Kumbuka klabu ya Simba kwa sasa kwa jinsi ambavyo tayari imeanza hususan katika upande wa kuweza kuhakikisha wanafika katika kuanzia katika pre-season hadi hivi sasa. Rekodi zao za michezo pia NBC League Wamekuwa na rekodi nzuri sana katika upande wa kuweza kuhakikisha wanakuwa na mwendelezo mzuri wa ufungaji wa mabao, pia kutengeneza rekodi nzuri katika michuano, pia wameweza kufanya vizuri. Hii inasababisha klabu ya Simba pia waweze kupata hamasa ya kuweza kuwapata nyota kama winga Elie Mpanzu, ambaye mmoja kati ya mawinga hatari sana ambao ukijaribu kuwatazama wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hivyo klabu ya Simba ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha mwamba Elie Mpanzu, na tayari ameshakwisha kutambulishwa. Hivyo basi mambo ni mazuri, ambapo rasmi ataanza kutumika katika michuano, tutamuona uwanjani katika michuano ya shirikisho akiupiga mwingi. Pia NBC Premier League rasmi atakuja, ambapo klabu ya Simba wameweza kumsaini mkataba. Kumbuka kusaini mkataba haimaanishi ataanza kucheza. Kucheza ni vitu vingine. Wakimchezesha kwa sasa NBC Premier League haitakubalika. Haitakubalika kwa sababu data zake hazipo, na anaweza Simba inaweza kupata shida ikafungiwa au ikanyang'anywa point kwa kumtumia Elie Mpanzu ambaye hajasajiliwa, na ni kosa kwa NBC Premier League. Kwa hivyo atakuwa tu anapiga mazoezi na nini, anatengenezwa vizuri ili muda kazi ikianza basi aweze kuanza kazi rasmi, na ataanza kutumika rasmi kuanzia mwezi wa kwanza katika NBC Premier League. Lakini hatua makundi atakuwepo katika michuano ya shirikisho ambapo Simba ndio lengo lao sahihi, na hii imekuja kupushi mara tu baada ya klabu ya Simba kupata uhakika wa kuweza kushinda katika michuano hii ya hatua makundi, ambapo Simba wanahitaji kutengeneza kikosi hatari ambacho kitawafanya waweze kubeba kombe hilo. Kumbuka katika rekodi za timu za Tanzania, Young Africans waliwahi kufika fainali katika kombe hilo la shirikisho. Kwa hivyo klabu ya Simba na wao wanaona kwamba ni sahihi, lakini ukijaribu kutazama katika hatua hii, katika upande wa shirikisho pia kuna timu ambazo zipo na zina rekodi kubwa sana kama kina AS Mimosas na wao wana rekodi zao, lakini wapo huko. Timu nyingi sana zimekimbia huko, na ukijaribu kutazama kwa sasa mambo ni moto sana katika upande wa shirikisho, ambapo sasa mambo ni mengi sana. Basi sina ziada, nitaje tunapoti kutana na saa nyingine. Asante kuweza kuwa na mimi, kuweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Niseme sina ziada, asante. Hapa nimekusogezea data, fact pamoja na kiwango cha Elie Mpanzu baada ya kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi. Kama unafahamu, Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba tayari imeshakwisha kumnasa saini yake kabla hata dirisha dogo halijafunguliwa la msimu huu wa mwaka 2024 2025. Basi utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Ni Jefferson Paul. Kabla ya yote na kuomba usiweze kuondoka. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha mambo yaweze kuwa fresh kabisa. Kama unafahamu tayari klabu ya Simba imemtangaza Elie Mpanzu kwa mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo amesaini kwa dau la dola 200,000 ambao ni sawa na milioni 545 za Kitanzania kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo ni mchezaji huru. Kama mfahamu, Elie Mpanzu ni klabu yake ya kwanza ni klabu ya AS Vita, ambapo katika safari yake ya soka ndio klabu ambayo alianza kuweka data zake, ukiachana ile AJ Veka ambapo ndipo alipokulia, ile ilikuwa ni academy tu, lakini katika historia yake klabu ya Simba ni timu yake ya pili kujiunga na wekundu wa Msimbazi katika tasnia yake ya soka ni timu yake ya pili. Tukianzia na Elie Mpanzu ambapo kwa majina rasmi anafahamika kama Elie Mpanzu Kibisawala, ndio majina yake matatu, ambapo alizaliwa tarehe 1 2022, na hii ni kwa mujibu wa Transfer Market, yani soko la wachezaji, ambapo ukijaribu kutazama alizaliwa Januari 1 2002, ana umri wa miaka 22 kwa mwaka 2024 hadi hivi sasa. Alizaliwa katika maeneo ya Kinshasa huko Kongo, ni mmoja kati ya wachezaji mawinga hatari sana ukizungumzia katika soka la